Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha tunafanya kambi ya malezi Mlimani Sita, na muomba huyu msichana ajitambulishe nikamuulize maswali.
Kwa majina naitwa Shida Saidi Ali Asumani, natokea katika tawi la Giriki.
Nzuri sana. Unapozidi ufisadi na mambo maovu, Mungu hufanyaje?
Wakati wa namna hivyo, Mungu hutuma ujumbe kuondoa ufisadi na mambo maovu.
Je, siku hizi ufisadi na mambo maovu yapo?
Naam, na watu wa dunia wamemsahau Mungu na wanashughulika katika ufisadi na mambo maovu.
Je, siku hizi Mungu amemtuma mjumbe wake kuondoa ufisadi kama ilivyo desturi yake?
Naam, Mwenyezi Mungu amemtuma katika zama hizi kama Imam Mahdi na mjumbe wake kama ilivyo desturi yake kuondoa ufisadi na uovu, sawa na bishara yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mashaallah. Jina la mjumbe huyu ni nani?
Jina la mjumbe huyo ni Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alaihi wasallam.
Ikiwa dini ya Kiislamu ni kamili, basi kuna haja gani tena kutumwa mjumbe mwingine baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Mitume hawaji duniani kukamilisha dini tu, bali wanakuja kuondoa ufisadi na kuwasuluhisha watu na kuwakumbusha amri za Mwenyezi Mungu. Na baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wameacha kufuata amri za Mwenyezi Mungu na wanashughulika katika ufisadi na uovu. Kwa sababu hii Mwenyezi Mungu amemtuma mjumbe wake sawa na bishara zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa atakuja Imam Mahdi kwa jina la Isa bin Maryam alaihi wasallam.
Je, inawezekana kuja mjumbe mwingine baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Naam, inawezekana kuja mjumbe mwingine baada yake, lakini lazima awe chini ya sheria yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sayyidina Ahmad alayhi salam ni mjumbe wa namna gani?
Sidna Ahmad ni mjumbe asiye na sheria. Alitumwa kusimamisha sheria ya Kiislamu na kuwasuluhisha watu na kuondoa ufisadi.
Je, kumfuata Sayyidina Ahmad sallam ni lazima?
Naam, kwa sababu yeye ni mjumbe wa Mungu.
Watu wanaomfuata Sayyidina Ahmad mjumbe wa siku hizi wanaitwaje?
Watu wenye kumfuata wanaitwa Waislamu wa Ahmadiyya.
Sayyidina Ahmad alipewa kitabu gani?
Hakupewa kitabu chochote, anafuata Quran tukufu na mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sayyidina Ahmad alitunga vitabu vingapi?
Alitunga vitabu 85 kwa Kiurdu na Kiarabu.